Nataka useme kitu kuhusiana na hii ngoma. Bango. Nataka useme kitu kuhusiana na hii ngoma.
Ngoma bora.
Kontawa unaweza kushusha mic, eh?
Mi nikisikia inichoshi.
Ah.
Nafikiri naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Nikisikia hainichoshi.
Okay.
Sijui ni sound, sijui ni ujumbe, sijui ni nini, lakini naona tuko live bado.
Sawa, hiyo ni wewe. Mimi nifikiri labda utasema ngoma iliyoandikwa na Kontawa.
Najua taa amechora.
Alafu wote wako hapa yani.
Bwana.
Alafu kuna kitu kinataka kutokea. Uongo kweli Tunda?
Kweli ujue katika mziki lazima inafika muda lazima uwaamini watu kama kina Kontawa ili
Ni kweli bana.
Mm-hmm.
uendelee kuwepo kwenye game. Kuna wasanii wengi wakubwa wanashinda kuwaamini wadogo, unakuta hawapo katika game this time, kwa sababu unakuta sasa hivi ujue ubongo unamwaza mwanao kasoma hivyo, unafanya mafamilia, mabiashara, tena ukatoe hit, jamani.
True, true.
Jamani.
Tuwapeni tu.
Kumbe haitakiwi kuwa mbishi.
Yeah, yani utakiwa kuwa mbishi kwa sababu muda mwingine, kwa sababu sisi mimi nishaandika sana, nishaandikia sana watu.
Kweli.
Kwa hiyo uwezo wangu wa kuandika nadhani hapa mna mtu asiojua. Lakini kumwamini mtu mwingine akuandikie, unaweza kushangaa anakubless kitu kikubwa zaidi.
Mm.
Ni ngoma ambayo ameandika Kontawa imenifikisha sehemu ambayo hata kwenye ngoma zangu ambazo naandika mwenyewe sijanifikisha huko. Ma trending nchi zaidi ya 4 sio 5. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba alichokaandika yeye yani na ndio maana nimemwamini this time katika ngoma yangu mpya nimemshirikisha yeye. Kwa sababu nimeona kabisa ana kitu ambacho bado Watanzania watakiwa kukiona Kontawa, yani bado hajakiona bado.
Mm.
Mimi nahisi.
Mm.
Yeah.
Nice.
Hiyo kauli ya kuna kitu bado hawajakiona, hata Madini aliongea hiyo
Kwa
Jana kwa Kontawa.
jana, imejirudia na yeye alisema hivyo hivyo, kuna kitu pia anahisi bado hajakiona.
yani Kontawa ana vitu vingi. Yani kiukweli sio kwamba kwa sababu yupo, hata asingekuwepo. Yani ana vitu vingi, yani kiasi kwamba mwenyewe tu hawezi kuvifikisha sehemu hiyo.
Mm.
Ndio unakuta Harmonize kamfanyia remix. Yani anajaribu jamani yuko hivi, bado yuko hivi, jamani yuko hivi. Kwa hiyo itafika muda kila Mtanzania ulikuwa unamaanisha kitu hiki.
Mm.
Yeah.
Mm. Tawa.
Yes.
Jana Madi amesema hivyo hivyo, leo Tundaman anasema hivyo hivyo. Hiyo inamaanisha nini kwako yani?
Hiyo ni kitu kikubwa sana kwa sababu nimejaribu kuupdate kipaji changu kwa muda mrefu sana kwenye kujaribu kufanya vitu tofauti na nimeweza kuwa na win. So let's say kama Brother Tunda hapa. Yeah, anaongea hivyo kwa sababu ni mtu ambaye yupo karibu na mimi mara nyingi sana, anasikia kazi ninazorekodi kila siku, anajaribu kunisikia kwenye sound hii, kwenye sound hii. Kwa kila kuna muda anajikuta huyu mbona ana kipaji kikubwa alafu pengine bado kipaji chake hajakaa sehemu ambayo pengine ana deserve kuwa. Na hiyo ndio kitu ambayo unakuta kuna mtu mwingine anakiona hicho kitu lakini akiwa haoni hiyo sehemu, kuna kitu kama kuna roho kama inauma hivi, unajua zile.
Mm.
That's why vinatokea vitu kama hivyo. Ila kwa upande wangu mimi ni kitu kikubwa kinanipa nguvu ya kuendelea kupambana.
Unaamini kwamba kila mtu kuna muda wake ambao ni sahihi?
Ya hiyo ndo kauli mbiu yangu mimi, wakati mimi naamini sana kwenye wakati. Hata kama huna saa, ni wakati naamini sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Tundaman umesema ulimwamini sana Kontawa kwa sababu ni new age, ana vitu hana mambo mengi kichwani ambayo anamzonga, so ni rahisi zaidi ya kuandika mashairi ya kufanya kitu kizuri.
Kwa kitu kizuri kuliko wewe. Sometimes unajua unaweza unaandika hit kwa mwenyewe, alafu unakuta kuna kipengele cha Adam tu sio. Kuna waza na ya unaweza kusema yaani kitu cha pale ni obvious.
Upo kwenye mstari wa 4, kuna simu zinaitaga.
Afu baba mwenye nyumba. Unapiga simu tu shule si mwalimu.
Noma sana.
Yaani unakuta yaani una vitu vingi sana.
Mm.
Una baadhi yako moja ngama sikia imekula kibuyu pale Mwenge.
Noma sana. So wakati unasema hivyo ulisema pia ulikuwa unawaandikia watu ngoma zamani.
Yeah.
Nani umemwandikia ngoma? Na ngoma ipi ambayo unafikiri kwamba ilikuwa ni hit sana? Maana kipindi hicho ilikuwa kama kusema umeandikiwa ngoma kama wewe ni dhaifu.
Ilikuwa ngumu wewe kweli, lakini mimi ngoma ambayo ilikuwa hadi inaniuma ni Violet.
Acha.
Yaani Violet yani yeah, yani ile ngoma ni copy and paste.
Ya Matonya? No way.
Yaani bora unaweza kukontaa, unaweza kutaka andika afu mimi nikaitwist kidogo, lakini Violet yani ni kama ilivyo yani.
Acha bwana.
Nimeivua, nimemvalisha.
Sikuwahi kujua.
Na kitu ambacho leo kwenye Empire naongea.
Okay.
Yeah.
Mimi nilifanya verse ya pili ya kwenye ile.
But tafuta Violet. Get busy, get busy,
Tafuta Violet wewe.
Umeona?
get busy.
Kwanza Violet mwenyewe unamkumbuka?
Nilifanya verse ya pili katika ile ngoma. Alafu ndo mara yangu ya kwanza kuingia studio.
Kwa hiyo kwa Marehemu Roy kulikuwa kuna mshikaji mmoja hivi ana manywele anaitwa K2K, sio ana manywele mingi, ndio akafanya vocal for Roy ana mix.
Yeah. Ana mix eh.
Jamaa akaniambia tunaimba vizuri, yani mimi nikastaki kuamini kama nimeimba vizuri. Kwa mimi mwenyewe kama bwana imetoa hii verse yangu, kama kipindi kile Matonya alisema kwamba tutunge, yani tuandae kundi. Ilikuwa T2 Sitonya na Tunda, yani kitu kama hicho.
Ah.
Jina moja vya kibiauso.
T2. Sijapenda.
Kitambo hiyo. Kwa hiyo ni na alikuwa mimi ile Violet Dunia Mapito. Dunia Mapito verse ya kwanza aliandika wale jamaa wa Swahili wale. Jamaa mmoja hivi anaitwa Faza nani jina lake moja kama Faza. Alikuwa andika sana nyimbo zamani.
Mm.
Faza P.
Okay.
Faza P aliandika verse ya kwanza ya Dunia Mapito. Lakini jamaa alivyoandika ile ngoma anaandika kama vile hivyo, unaona hivyo. Yaani kama vile yani ana melody ana nini, anaandika tu kama barua.
Mm.
Kwa chuo kwa P-Funk hiyo siku ndio mimi nika na twin melody kwenye hiyo kwenye hiyo barua yake.
Barua yake. Yeah.
Ndio ile lakini ile verse ya pili, kulia nafuta chozi kushoto la nidondoka.
Kondoka.
Yeah.
Nakosa mimi nimeandika mimi verse ya pili kama ilivyo.
Midondoko yako kabisa.
Kulia macho yangu
Siamini ile siamini macho yangu
Yeah.
kama leo hiyo
kama leo hii imekuwa wangu. Ile ndio maana kusikiza Violet na mwili na Naila kodi moja.
wewe unatamani
Violet njoo, mwili unatamani, Violet njoo, Violet njoo, mwili unatamani.
twende tusi. Bwana.
Ile kodi ile ile alipo kwenye beat ya Violet, kama ingekuwa beat ipo mimi nikiimba Naila hapo inakaa.
Mm.
Bwana, ni kweli.
Na ile nyimbo yani mimi
Now I know.
Yeah, now you know.
nimekataa kuingia katika ile ngoma, afu ngoma imekuja kuwa kubwa. Sasa mimi ndio mimi nifute, wewe ingiza hii, mimi nitaingiza ngoma nyingine.
Ulikuwa bado unajishtukia yani, una uwezo huo.
Sana. Yaani kuna nikeba sauti lako baya hilo. Unajua hizi maskani mtu akamwambia wewe ucheze mpira tu. Kwa hiyo ndio kifosilo kwa kiziza afu zamani unajua tofauti na sasa hivi. Zamani unajua kwamba hamna ma auto tune sio manini hamna.
Mm.
Hamna kitu pia.
Yeah.
Dry tu unapiga dry kama ulivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini nikijisikiza raha bado. Kwa hiyo ilinitoa katika ilinitoa mule. Kwa hiyo nika alafu ngoma ilikuja kufanya vizuri zaidi. Ndio kanaumia bwana kibaki. Unajua zile sababu ngoma ilipita.
Mm.
Na siku ambayo niliingia kwenye rasmi kwenye kuimba, kuna tukio hilo siwezi kulisahau hilo. Yaani tulikuwa tuna show Mombasa, mimi na Matonya.
Ilikuwaje?
Hii kipindi kile nampiga backup tu. Mimi ndo nimeandika na ngoma imehit, mimi ndo napiga backup. Tukaenda Mombasa kwenye show, sasa show yenyewe ilikuwa inafanyika kwa chini hivi, kuna Mamba Club kwa chini hivi. Kwa tukawa tumechelewa kwenye show. Kwa mbio mbio vitu kwenye show, kufika kwenye show.
Sasa kufika kwenye show.
Usiniambie ukadondoka.
Tulia hapo. Ngoja kwanza, tulia hapo hapo kwanza. Kufika kwenye show, subiri kwanza Tunda. Tutarudi.
Nasikiliza Empire. Kwani hata muda tunataka kuupoteza basi.
Tuna
Dakika zenyewe chache hizi hajasikiliza ngoma nyingine ya Tundaman. Kwa hiyo kwenye show Mombasa mnashuka kwenye kimteremko.
Tumeshuka, yani tumefika kwenye taxi. Yaani kufika ndo mabausa ofisi kwa Matonya kwenye gari lile.
Hapo mmetoka da.
Tunatoka Dar mpaka Mombasa hotelini tumejiandaa nini nini, ndio tumeenda kwenye show sasa.
Aha.
Kwa hiyo tuone hoteli nini? Afu mimi sijawahi kufika Mombasa tangu nizaliwe, hiyo ndio mara yangu ya kwanza.
Ndo kwa mara ya kwanza hii.
Kufika pale mabausa nini wamemchomoa Matonya.
Wakakuacha.
Wameniacha. Twao. Sasa mimi kwenye nyuma sio akajua Matonya sio namuona. Dereva tatu kashachimba. Mimi sinamuona. Kufika mlangoni Matonya kashapita kama bwana. Mimi watu mnipatagi nini bwana?
Ah, yeah.
Wewe bwana wewe sikuwa kama Matonya rudi huko. Hadi kana nje. Magoma nasikia ndani huko tiki tiki. Sasa kasema baba Matonya hapa akifika kule. Kwa sababu atanikumbuka kwa sababu unajua kuna gap kama dakika kama 10 hivi.
Atakukumbuka.
Kimya. Kuna mwana mmoja tu Saddam. Akaja kama mimi nikuja na Matonya. Nikuja na Matonya lakini mimi hapa siwezi kuondoka mlangoni hapa. Maana nikisema nikasema yote au niingie huko ndani alafu watu watakuwa wengi hapa sasa.
Mtapotezana.
Yeah, nakuelewa.
Kaza kupotezana hapa nikabaki Mombasa huko. Kwa mimi kama mlangoni. Basi mcheza basi kama basi tukae kuna kimti fulani basi tukae kwenye kile kimti kile. Tukae pale. Jamaa yuko shali pale ananika kabisa kuingia ndani. Tukakaa naye mchizi. Tumsikize Matonya huko mpaka show inaanza, mimi niko nje.
Ambao gomo umeliandika wewe linalia huko.
Bwana alafu plate iko chini na makeo nasikia huku tu. Alafu Matonya katoka kachimba. Ai!
Kakuacha tena.
Kaja sasa pale. Sijui naenda wapi hoteli wangu sijui kile kitu sikijui. Nikaenda oya.
Mara ya kwanza Mombasa.
Nakwambia yule mwana yule kaenda kunilipia hoteli. Yule mwana hata sijui nataka nilipe kama jamaa na Mombasa inavyosifika. Kaona leo.
Nalipia hoteli.
Na ndo mara ya kwanza umefika.
Goboli na simu kile no service.
Na huwezi kumpigia Matonya.
Unampigia nani? Kwa simu ya moja simu yake haipatikani. Basi no service kwa malaini yetu ya huku Bongo kule haipatikani.
Si ndio?
Matonya hapo unajua akitoka anazungukwa na watu wengi.
Oya akatoka kwanza ilivyotoka gari ile taxi imeondoka kapanda gari lingine. Hata kumbuka kuna mwana tulimwacha mwana fulani hivi.
Kasahau.
Mwana aliandikaga ngoma.
Ni kuna niliumia siku hiyo.
Ehe.
Da.
Ndio maana yani nilivyorudi ukasema mimi oya Matonya ni sasa ananitafuta mimi na mimi namtafuta. Tutafutana sasa simu hatuna tutafutana.
Hapo mko mjini sasa da.
Ilibidi mchizi Mombasa.
Mombasa.
Ah.
Matonya anatafuta mimi sasa kesho yake tukishalala akashaamka.
Du.
Kwa mimi nikabidi mimi ni shole anda Chief Kiumbe. Kabidi mimi sijamchiza nipeleke kwa Chief Kiumbe. Kwake kabisa.
Hapo uko
Matonya nini kashachukua flight sisi.
Aya.
hey. Mambo ya flight tena.
Oya. Mimi nimekaa kwa chief bwana. Na basi wewe pumzikia hapa nini asubuhi nini ule basi nini mchizi. Kala
Noma sana. Mombasa na da.
peke yako. Afu yeye tukuja na basi na wote. Lakini katoka na mwewe mimi.
Sasa
Sema Mombasa sio mbali, Tanga tu hapo hivi.
maokoto si tayari watu washaokota.
Kashaokota tu nakwambia hivi siku niliumia wewe.
Hapo kipindi hiko ujiti TUNDAMAN.
Kaitwa Alidi tu.
Oya, hebu Violet kidogo.
Alidi.
Alidi.
Alidi Johnson.
Naye kasema Alidi.
Alidi.
Lipiga hata kwenye background.
Mimi Alidi nimekuja na Matonya, hatuwezi kukuelewa.
Alo, wewe mimi nimeumia wewe.
Ngumu sana.
Kwa sababu yeye mtu wewe kabisa sio hiyo kwa kuchukua wewe rafiki yangu. Nikaona na sehemu kweli mimi star. Afika kuacha. Rafiki nyingine.
Yeah, kweli.
Hata kufikia kuna mwanangu nimekuja naye bwana mchizi huyu hapa.
Kwani mlisafiri wawili tu?
Chukua wawili bila yeye tu, mimi ndo bakifoko wake mbele mbele.
So mlivyorudi huku mliendelea kuwa wana au wana ukaisha?
Ndo sasa nikasema tuvodu kula, nikamwambia nimpigie mwanangu. Nijue bwana labda alikafirika au apiga mitungi yake nini.
Yeah.
Napiga simu hapo kia bebe.
Acha bana.
Nipo kwenye kikao.
We.
Aya.
Naomba nisikize Violet mimi.
Haki ya Mungu na mtume. Haki ya Mungu hajapokea simu yangu kwanza siku hiyo.
Mpaka leo tunavyoongea.
Oh, anakwambia hivi, yani kaanza kunipigia baada ya kuona mikwaju na mimi mikwaju inaenda.
Mikwaju Manila sasa au
Mikwaju inaenda. Na yeye akaibless huyu hapa. Siku ya kwanza kabisa
12.
kaibless huyu hapa. Kwa 2007 sio 2000 kaibless.
Mba.
Kando kata kwenye makaratasi walete na shangilia chinji.
Hatari sana. Sema muda na wenyewe ndio unaenda. Muda unataka tuwai Morogoro.
Ah.
Sasa Tunda, hebu tuizungumzie hii project yako na Kontawa.
Yaani umenirudi umenitoa kule yaani ghafla tu.
Yeah, inabidi turudi hapa.
Yaani nataka katikati boss bwana, hii ngoma mimi na Kontawa tumeifanya kwenye studio zangu mimi, Mafia na Chipaka wamefanya beats. Ni ngoma fulani hivi ujue sasa hivi inabidi uimbe ngoma kali afu yenye content. Hiyo sasa hivi sio kuimba vizuri. Sasa hivi uimbe afu unachokiimba unaimba kitu gani? Kwa hiyo tumejaribu kufanya idea tofauti hivi na nimeona kushift mimi na Kontawa
Kitu
Inaitika.
kama kitu hivi yani. Kwa hiyo nimeona tukishift sio mbaya.
Mmejipata.
Tumejipata. Tumejipata, ulijuaje?
Mmejipata.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma itasema.
Sema.
Yeah.
Oya.
Noma sana.
Fresh. Haya.
Hebu tuwasikie wanasema nini.
Finally, the time has come.
Brand new. Brand new. On Empire. Exclusive.
Nauliza niseme nisiseme, niseme nisiseme, mwenzenu tunda.
Tawa, kizazi chenu kina matatizo gani? Au kisa wengi mna misura kama nyani? Alowambia vipodozi vinatibu nani? Maana mnajichubua utadhani wa Kongomani.
Tunda hayo maswala ya kizamani, ndo maana matunda mnaliwa sana duniani. Tunda mwenzako unajua naliwa na nani?
Yatelo matunda yote ila sio tunda mani.
Kwanza unajua wanawake kwani watu wabadi, maana hadi leo sijui wanachohitaji. Nimepata tetesi toka kwa washikaji kuwa wameona connection ya mke wa mchungaji.
We usicheze na mwanamke, tamwambia nini anapohitaji jambo lake. Tawa.
Hao ndo wanawake wanagopa mendelo, wanapenda kifo chake.
Oya niseme nisiseme? Sema. Zenu unataka niseme? Sema.
Oya niseme nisiseme, mnaniruhusu niseme?
Sema. Sema. Sema.
Finally, the time.
Sema. Afu Simba mnabebwa, kata kubali.
Dogo kiendelea na hizo story nitakutaka bali.
Kaka. Mbona unafika mbali, simkienda uwanjani huwa mnabebwa na magari. Hivi pale Konde Gang kuna nini? Maana kila msanii anapigwa chini mpaka Angela anatoka, nimesikia chini chini.
Lebo ya Makonde Mlugulu nafuata nini? Ni wasanii. Sio sasa.
Oya, muda umekata.
Umeona?
Eh bana.
Sema sasa.
Chege kafanyaje?
Kachukua sheria na mkono wa kushoto.
Wewe unajichukuliaje sheria mkononi?
Oya,
Sijapenda.
hii sema iko kwenye all digital platforms ama?